Kumekuwa na maswali mengi sana, kila mmoja akijiuliza kwamba ni pesa ngapi ambazo Diamond ama ni kiasi gani ambacho Diamond analipwa kwenye show moja. Dau linaanza shilingi ngapi? Ni maswali ambayo watu wengi sana walikuwa wakijiuliza na kila mmoja akifikiria labda milioni 100, 200, 70, 80. Lakini sasa final kupitia kipindi cha Jana na Leo, meneja wake Sallam SK amefunguka. Alikuwa anahojiwa pale na aliulizwa ni pesa gani ambazo pengine ama ni pesa ngapi ambazo Diamond analipwa kwenye show. Msikilize hapa Mendes akijibu swali hilo.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kama mna shughuli zenu za kimedia, ndio maana nimekuja hapa kidogo kuambia tuyamalize.
Hivi dau la Diamond kupiga show ni siri au unaweza ukatumegea kidogo?
Nasema kana mbona inajulikana tu.
Wengine hawajui ujue.
Inategemea, si chini ya dola 100,000.
Sio chini ya dola 100,000.
Sio chini ya dola 100,000.
Yeah.
Yeah.
Na
Yeah, kwa sababu gharama
Na ukihadisia vitu kama hivyo watu wanaweza kaona kama ni vitu vya Diamond ameongeza sifuri.
Yeah.
ilianzia milioni 10 watu walipiga kelele zamani hiyo.
hapana, kwa sababu haiwezekani.
Sasa hivi iko,
Kwa sababu gani? Unajua inapofikia gharama unapanda kwenye stage na watu 20 30, unafanya show kwa milioni 10, au wengine unawalipa nini?
anasema wakati ule anaanza watu walikuwa wanaona kama vile
Nakwambia hata sasa hivi ukisema unapanda watu 20, unachukua milioni 50, unalipa nini? Unatengeneza stage ya class ya milioni 200. Kwa nini msanii anaenda kupanda kwenye stage ya class ya milioni 200 asilipo milioni 200?
That's true.
kabisa.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo the demand is not about only the entrance ambayo inaingia mlangoni. The demand pale mtu anapopanda ile pale ni brand. Diamond Platnumz anapanda juu. Kama anapanda juu, nini kinatakiwa kifanyike? Ndio watu wanauza biashara zao pale. Ndio maana kwenye screen kuna biashara zinafanyika. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza tujue kabisa soko tunalifanyaje ili iweze kukua. Na ndio maana kila siku tunapigishana kelele kwenye swala la muziki, litashindwa kuendelea kama hatuwezi kuweka investment kwenye muziki.
Yeah, that
Tunatakiwa kuwekeza kwenye muziki.
Yeah, kabisa.
Hamna kitu ambacho maana una t-shirt ya Kariakoo na t-shirt ya Mlimani City bei tofauti.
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 yeah.
Yeah.
Kwa sababu watu wanawekeza na location ambayo inapofanyika.
Kariakoo hii hapa.
Yeah.
Yeah.
Nani?
Wewe.
Okay, sawa. Ni Kariakoo.
Bwana, sasa hivi kama Baba Levo, sasa Baba Levo naenda kumpigisha show.
Yeah.
Mimi Baba Levo siwezi kulipa zaidi ya milioni 5 10. Nitalipa na atachukua atafanya.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Lakini huwezi kusema Diamond kwa sababu ukaanza kupata requirement ya Diamond tayari ujue timu inayokuja. Baba Levo anapanda basi, anaenda peke yake, wewe anaenda kiwasha kamaliza nauli zake, anaendelea na maisha yake kwenye redio anafanya kazi.
Yeah, naenda kukiwasha.
Kwa hiyo akiamua kujiinvest na akajua nini soko linatakiwa liendelee, ndio hivyo vitu tunavyofanya, kwa sababu kwanza mwanzo tulikuwa tunafanya sisi, tulikuwa tunaenda, unaingia club Ulaya, Ufaransa, unatoa hela,
Yeah.
Mm.
unampa DJ au ili kuhakikisha nyimbo yako unataka kupigwa ipigwe pale, unanunua champagne ambazo zenye thamani ya kiasi fulani,
Mm.
Yeah.
ili mradi ukishanunua kiasi fulani ndio unaruhusiwa sasa
Unatambulika sasa,
Request.
una request nyimbo, unaruhusiwa ku request nyimbo.
unatambulishwa.
Mm.
Nyimbo gani ipigwe ili ziletwe za mashamsham.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza sasa nyimbo yako ile una request inakuja. Nyimbo ikiwa na vibe na inakuja na shangwe, watu wana Shazam. Na Shazam ndio wanajua hii nyimbo fulani nitaenda kuisikiliza. Kwa hiyo tayari promotion ishafanyika, tangazo lishafanyika pale.
Kumbe Diamond.
Kwa hiyo tushaifanya hiyo market na tushaifanya market kwa kuzunguka sana. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya ni kula zile faida ambazo tulizokuwa
Yeah, investment.
Sasa bila shaka mmemsikiliza Boss Mendes akitueleza ni kiasi gani cha pesa ambacho Diamond analipwa kwenye show. Ni zaidi ya shilingi milioni 250 kwenye show moja, na ametoa sababu kwa nini pengine analipwa pesa hizo, kwa sababu ya uwekezaji kwenye muziki wake. Lakini pia Diamond anakuwa na timu kubwa sana ambayo nyuma anakuwa nayo madancers, watu kibao ambao pengine anasafiri nao, wote hao inabidi walipwe pesa. Kwa hiyo lazima kama msanii ili apate faida lazima alipwe zaidi ya shilingi milioni 250 ili kuweza kukidhi mahitaji katika show yake. So utaona thamani yake imekuwa ni kubwa sana. Before, kama utakuwa unakumbuka, walianza kulipwa milioni 10 na Mendes pia alizungumza, watu wakasema haiwezekani kulipwa pesa hiyo, ni pesa nyingi sana, lakini mwisho wa siku ikazoeleka na watu wakaelewa ni kwa sababu gani pengine Diamond analipwa milioni 10. Lakini leo sasa unaona kutoka milioni 10 mpaka milioni 250 na zaidi kwa show moja anachukua. Utaona ni mkwanja mkubwa sana. Na ameelezea pia ilikuwa wakienda nje, labda wakienda club, inabidi waandae mazingira ili ngoma zao ziweze kuchezwa, na hapo itapelekea kulipia labda champagne zenye gharama kubwa. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo utapata kibali cha kurequest ngoma yako. Ngoma yako ikichezwa, wale watu ambao wako pale, wateja na watu mbalimbali, watashazam ili kuweza kuifahamu ngoma, na mwisho wa siku tayari promo au promotion imefanyika. So walifanya hivyo zamani kwa kuwekeza pesa zao. Muda huu ni muda sasa wa kula matunda ya kile ambacho wamekiwekeza. Kwa hiyo analipwa kwa sababu ya thamani yake ni kubwa. Ni msanii ambaye thamani yake ni kubwa, amewekeza pesa nyingi sana before ili kuweza kufika hapa, na ndio maana brand yake kwa sasa anachukua milioni 250 zaidi kwa show moja. Sio mchezo. Hongera sana kwa Diamond. Malengo ni kuona wasanii wengi wa hapa nyumbani wakilipwa pesa nyingi, milioni 50 kwa show, milioni 100. Mwisho wa siku kiwanda cha burudani kinakuwa na wasanii ambao wanachukua mkwanja mrefu kabisa kwenye show zao. Mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho Mendes ametueleza hapa kwamba Simba anavuta zaidi ya milioni 250 kwenye show yake? Tuambie maoni yako na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Inasemekana, mbona inajulikana tu.
Wengine hawajui ujue.
Inategemea, si chini ya dola 100,000.
Sio chini ya dola 100,000.
Sio chini ya dola 100,000.
Yeah.
Yeah.
Na
Yeah, kwa sababu gharama
Na ukihadisia vitu kama hivyo watu wanaweza kaona kama ni vitu vya Diamond ameongeza sifuri.
Yeah.
ilianzia milioni 10, watu walipiga kelele zamani hiyo.
hapana, hapana, kwa sababu haiwezekani.
Sasa hivi iko,
Kwa sababu gani? Unajua inapofikia gharama unapanda kwenye stage na watu 20 30, unafanya show kwa milioni 10, hao wengine unawalipa nini?
anasema wakati ule anaanza watu walikuwa wanaona kama vile
Anaona kwamba hata sasa hivi ukisema unapanda watu 20, unachukua milioni 50, unalipa nini? Unatengeneza stage ya class ya milioni 200. Kwa nini msanii anaenda kupanda kwenye stage ya class ya milioni 200 asilipo milioni 200?
kabisa.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo the demand is not about only the entrance ambayo inaingia mlangoni. The demand pale mtu anapopanda ile pale ni brand. Diamond platnumz anapanda juu. Kama anapanda juu, nini kinatakiwa kifanyike? Ndio watu wanauza biashara zao pale. Ndio maana kwenye screen kuna biashara zinafanyika. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza tujue kabisa soko tunalifanyaje ili liweze kukua. Na ndio maana kila siku tunapigishana kelele kwenye swala la muziki, litashindwa kuendelea kama hatuwezi kuweka investment kwenye muziki.
Yeah, that
Tunatakiwa kuwekeza kwenye muziki.
Yeah, kabisa.
Hamna kitu ambacho maana una t-shirt ya Kariakoo na t-shirt ya Mlimani City bei tofauti.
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 yeah.
Yeah.
Kwa sababu watu wanawekeza na location ambayo inapofanyika.
Kariakoo hii hapa.
Yeah.
Yeah.
Nani? Yeah.
Wewe.
Okay, fine. Ni Kariakoo. Huyo gani?
Bwana, sasa hivi kama Baba Levo, sasa Baba Levo naenda kumpigisha show.
Yeah.
Mimi Baba Levo siwezi kulipa zaidi ya milioni 5 10. Talipa na atachukua atafanya.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Lakini huwezi kusema Diamond kwa sababu ukaanza kupata requirement ya Diamond tayari ujue timu inayokuja. Baba Levo anapanda basi, anaenda peke yake, wewe anaenda kiwasha, kamaliza nauli zake, anaendelea na maisha yake kwenye redio anafanya kazi.
Yeah, naenda kukiwasha.
Kwa hiyo akiamua kujiinvest na akajua nini soko linatakiwa liendelee, ndio hivyo vitu tunavyofanya, kwa sababu kwanza mwanzo tulikuwa tunafanya sisi, tulikuwa tunaenda, unaingia klabu Ulaya, Ufaransa, unatoa hela, unampa DJ au ili kuhakikisha.
Yeah.
Donald Esco Donald Mwamba.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.